Kila sehemu ya taifa, popote pale palipo na watu, Kristo ataipeleka habari njema kwa njia tofauti tofauti. Sijui Bwana ametuma kwako ujumbe wa kukugeuza kwa njia ya namna gani, lakini umeendelea kupuuza, na huenda usijue kama Kristo amemtuma mjumbe wake na ukampuuza mjumbe huyo. Kwa hiyo jaribu kutafakari. Wapo watu ambao wamepokea ujumbe wa Kristo na wamempokea Yesu Kristo, wamempokea Roho Mtakatifu, wakamsikiliza na wakamkaribisha Yesu ndani ya maisha yao na akaweka makao. Sasa kwa mfano hapa kulikuwa na shoga mmoja anaitwa Agrey. Nakumbuka kipindi cha nyuma, bado niko kwenye mapambano yangu ya kiulimwengu, nimekuwa mtu wa karibu na Wema Sepetu, na huyu Agrey ambaye ndo ni shoga, alikuwa ni shoga sasa alikuwa rafiki yangu, nimemfahamia kupitia Wema Sepetu ya roho iliyokuwa ndani yake. Lakini tunachomshukuru Mungu, ambacho ninamshukuru Mungu kwa leo, ndio maana nataka nitumie advantage hii kumtia moyo Agrey kwamba neema ya Kristo iliyomjilia ni ajabu. Mungu amemwokoa Agrey. Njia aliyoitumia Yesu Kristo au Mungu kumwokoa Agrey ni njia ya tofauti na wengine wanavyookolewa. Inasemekana kuwa Agrey aliugua, na katika kuugua kuna watu walio wa karibu yake walimtelekeza. Basi katika siku ya leo nilikuwa natamani nipate kujifunza na wewe kitu kimoja ambacho kimenisukuma niweze kujifunza na wewe, ambacho nimekiona kinaendelea kwenye situation ya kiroho, hususan kwenye jamii yetu inayoendelea. Kuna mambo makuu Mungu anazidi kutenda katika ulimwengu huu. Kwanza kabisa nataka nikueleweshe kwamba Mungu yuko kazini akiendelea kuwatuma malaika zake na Roho wake Mtakatifu ambaye alimwacha hapa katika dunia hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameendelea kuzunguka na kuendelea kusema na watu kwa namna moja ama nyingine, akiwaita warejee katika mikono yake. Yesu Kristo humtuma Roho wake kila kunapokucha, anakwenda kwa watu asubuhi na mchana, kila kunapopambazuka Yesu anakuja mioyoni mwetu, kwenye familia, kwenye nyumba zetu, ofisini mwetu. Anatuma njia ya Roho yake Mtakatifu, anaongea na sisi kwa habari ya ufalme, kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya kutubu, kwa habari mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu huu muda, kila kunapopambazuka, anazunguka katika ulimwengu huu kudiri na watu masaa 24. Kwa hiyo changamoto inayokuja kwamba pamoja na kwamba Roho wa Mungu anazunguka hapo ulimwenguni, lakini watu wamezidi kumkataa yule Roho mwenye kusihi watu waipate ile neema, basi bado anaendelea kumkataa. Lakini ni hatari sana kama Roho wa Mungu atakuja kwako na utaendelea kumkataa, usiendelee kumpokea, ukaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye maisha yako kukipokea. Umeshawishiwa mara ngapi kumgeukia Kristo? Umeshawishiwa mara ngapi kutengeneza na Kristo? Umeshawishiwa mara ngapi kutubu dhambi zako, lakini bado umekataa? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, Roho wa Mungu anaendelea kupita kwa watu kuwaambia wageuke, maana parapanda inakuja, hukumu inakuja. Sijajua wakati Roho wa Mungu alipotembelea kwenye maisha yako, ulimpokea ama ulimkataa? Ulimpuuza ukaendelea na mambo yako mengine. Kumbuka Roho wa Mungu anapita huu muda ni kwa mara ya mwisho. Sijui kama anapopita kwako wewe unapokea vipi? Wewe unachukuliaje wito wa kumrudia Kristo, wa kumgeukia Kristo, wa kumfanya Bwana awe Bwana Mwokozi wa maisha yako? Sijui unachukuliaje, sijui unachukuliaje au umepuuza. Kuna wachungaji wangapi wamekuja kwako kwa njia hiyo ili uweze kugeuka, lakini umekataa? Kuna wainjilisti wangapi? Kuna wahubiri wangapi wametumiwa na Mungu kukugeuza wewe, lakini bado umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Kwa hiyo rafiki yangu, ujue kazi inayoendelea sasa hivi ni kutengenezewa ushahidi.
Yesu anafanya kazi yake ya kusema na kila mtu. Neno la Mungu linasema, na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, ifanyike kuwa ushuhuda kwa mataifa. Na anasema ndiyo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Kristo anapozungumza hivyo kwamba mwisho hautafika pasipo kuwepo na habari njema kuwafikia watu wote. Kristo anazungumza hivyo, ofisini watu wataisikia habari njema, mashambani wataisikia habari njema, vijijini watasikia habari njema, kila sehemu ya taifa, popote pale palipo na watu, Kristo ataipeleka habari njema kwa njia tofauti tofauti. Sijui Bwana ametuma kwako ujumbe wa kukugeuza kwa njia ya namna gani, lakini umeendelea kupuuza, na huenda usijue kama Kristo amemtuma mjumbe wake na ukampuuza mjumbe huyo. Kwa hiyo jaribu kutafakari. Wapo watu ambao wamepokea ujumbe wa Kristo na wamempokea Yesu Kristo, wamempokea Roho Mtakatifu, wakamsikiliza na wakamkaribisha Yesu ndani ya maisha yao na akaweka makao. Sasa kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania kuna hii nguvu ambayo shetani ameendelea kuifanya katika ulimwengu huu. Ametengeneza mashoga, amezalisha mapenzi ya jinsia moja, amezalisha wale ambao wanatembea jinsia wanawake kwa wanawake, amezalisha wanaume kwa wanaume, amezalisha watu mbalimbali ambao wanamkosea Mungu. Wengine wamediriki mpaka kwenda kubadilisha maumbile yao. Katika nchi ya Tanzania wapo, nimekuonyesha katika masomo yangu mashoga mbalimbali ambao wameendelea kuonekana kwenye jamii yetu hata Tanzania na mabara sehemu ambapo ulipo wewe. Lakini Mungu anawatafuta watu hao. Mungu anatafuta mashoga, Mungu anatafuta majambazi, Mungu anatafuta waongo, Mungu anatafuta wachawi, Mungu anatafuta mafrimason, Mungu anatafuta kila mtu amuokoe. Sasa ndio maana nilikuwa nakuambia kwamba maombi ya kusema usimwache mchawi aishi, hiyo ni tafsiri ya uongo, ni potofu, kwa sababu Mungu anamtafuta mchawi. Lile andiko lilikuwepo katika zama za Musa, halikuwa na maana kuwa liwepo mpaka kipindi hiki, kipindi cha rehema. Mchawi ana haki ya kuishi kwa sababu pumzi anayoivuta ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema naye ili aje amfanye kumtumia atoke kwenye uchawi. Kama sisi ambapo tumetoka, tumeokoka katika njia hiyo, Mungu ametutoa katika njia hiyo, leo tunafanya ushuhuda. Isingekuwa hivyo tungeliuliwa huko huko, tusingepata hii neema. Kwa hiyo hivyo hivyo hata mchawi Mungu anampenda kama wewe umpendi, Mungu anampenda kwa sababu ndio maana anamwazia mema na injili itamfikia, labda afanye moyo wake kuwa mgumu asigeuke, lakini ujumbe unafika kwa kila mtu, ndipo mwisho utakapofika. Neno la Mungu linasema. Sasa hapa kulikuwa na shoga mmoja anaitwa Agrey. Nakumbuka kipindi cha nyuma, bado niko kwenye mapambano yangu ya kiulimwengu, nimekuwa mtu wa karibu na Wema Sepetu, na huyu Agrey ambaye ndo ni shoga, alikuwa ni shoga sasa alikuwa rafiki yangu, nimemfahamia kupitia Wema Sepetu wakati niko na communicated kubwa na Wema Sepetu. Kwa hiyo nimemfahamu kupitia Wema Sepetu. Kwa hiyo nikamfahamu Agrey na kiukweli ilinishangaza kwa kipindi hicho kumuona mtu kama Agrey kuwa shoga na ana confidence zote kiasi kwamba nakumbuka kipindi hicho niko kwenye mambo yangu hayo, yeye mwenyewe anakupa nafasi kabisa ya kuweza anakwambia ukubaliane na ile situation ya yeye kwa mazingira yake, anakushawishi Agrey katika hiyo hali ya namna moja ama nyingine ya roho iliyokuwa ndani yake. Lakini tunachomshukuru Mungu, ambacho ninamshukuru Mungu kwa leo, ndio maana nataka nitumie advantage hii kumtia moyo Agrey kwamba neema ya Kristo iliyomjilia ni ajabu. Mungu amemwokoa Agrey. Njia aliyoitumia Yesu Kristo au Mungu kumwokoa Agrey ni njia ya tofauti na wengine wanavyookolewa.
Inasemekana kuwa Gray aliugua, na katika kuugua kuna watu walio wa karibu yake walimtelekeza. Ndivyo habari tunavyozipata. Kwa hiyo akaja kugundua kwamba hapa ninaelekea kufa, na kwa sababu naelekea kufa, kinachofuata hapa ni nini? Kwa sababu nimepona, ni Mungu pekee ndiye anaweza kuniokoa katika hili. Sasa kama ndugu wamemkimbia Gray, ameugua, amepungua, kwa sababu Gray ana mwili mkubwa, amekuwa na mwili mzuri, lakini kutoka kwenye kuugua Gray amekuwa mwembamba. Kiukweli nataka niseme jambo moja. Jambo la Gray kubadilika na kumpa Yesu maisha yake na kubatizwa ni jambo ambalo limestua nafsi yangu, lakini nisijastuka kusema kwamba nimestuka nini, nikasema Mungu amefika na huku. Kwa hiyo Mungu amemtuma Roho wake akashughulike na maisha ya Gray kwa njia ya ugonjwa, na neema ya Kristo imetoka imeingia ndani ya Gray, imebadilisha maisha yake, na sasa anaitwa mtumishi wa Mungu, ni mtu aliyeokoka, sio Gray yule ambaye anayeonekana aliyekuwa ni shoga. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninamtukuza Mungu na nichukue nafasi hii hapa kuzungumza jambo hili kupitia swala la Gray, kwa sababu Mungu anatumia watu, anatumia watu. Hili jambo ambalo limetokea ni jambo la kipekee sana, lakini neno la Mungu, hebu tusome kidogo katika kitabu cha Waibrania 4 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi kwa vile ahadi ya kuingia mahala pa pumziko bado ipo, na tuogope ili yeyote kati yenu asije akashindwa kupata pumziko hilo. Maana habari njema imehubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa kwa hao watu wa kale, lakini ujumbe huo haukuwafaa chochote, maana waliusikia lakini hawakuupokea kwa imani. Anasema Paulo kwamba basi kwa vile ahadi ya kuingia mahala pa pumziko bado ipo, Bwana ameendelea kutoa neema, Bwana ameendelea kutoa mwaliko wa kuingia mahala pa pumziko kwa kila mtu, iwe shoga, iwe nabii wa uongo, iwe ni mchawi, iwe ni Freemason, iwe ni muongo, iwe ni kahaba, iwe mtu yeyote, bado neema ya kuingia papumziko, bado ahadi na mwaliko huu unaendelea, upo. Mwaliko wa kuingia patakatifu bado upo. Ndio maana huu mwaliko umeenda kumfikia Gray aliyekuwa shoga. Mwaliko wa kuingia patakatifu umemfikia Gray, na Gray kwa neema ya Yesu Kristo ameupokea mwaliko, amekubali kujiandaa na kuelekea kuingia mahala pa pumziko. Gray, Mungu ambariki Gray na wale mashoga ambao walikuwepo nyuma yake na wale marafiki ambao walikuwepo nyuma yake, basi wakabadilike kupitia Gray. Watu wanaotumia mitandao kwa njia ya mahubiri, tuendelee kuwahubiria watu kama wakina Gray, watakutana na Injili na Bwana atawabadilisha. Tunazo shuhuda nyingi, ninazo shuhuda nyingi za watu ambao wanashuhudia watu waliokombolewa, waliobadilishwa imani zao, waliobadilisha maisha yao kwa njia ya mahubiri haya ninayoyahubiri, njia ambayo Mungu atakutana na wewe, sio njia ambayo atakayekutana nayo mtu mwingine. Njia aliyokutana nayo ya Gray, namna ambavyo Mungu amemtafuta kwa njia hata ya ugonjwa, mpaka Gray anakuja kubadilika, kumkiri Yesu Kristo na kubatizwa, halijawa jambo jepesi, lakini ni mkono wa Mungu unavyofanya kazi. Kwa hiyo Mwaliko wa kuingia mahala pa pumziko, mwaliko huu bado upo. Neno la Mungu linasema kwa kinywa cha Paulo. Kwa hiyo mwaliko bado upo, bado kwako, ugeuke, uingie katika mwaliko, usiendelee kutoa udhuru. Agrey amegeuka. Alikuwa ni shoga ambaye anajulikana nchi ya Tanzania, wala hakuingiwa tena na ile roho ya kuona aibu, nibadilike itakuwa kuwaje? Lakini Agrey amethubutu na ameposti na yuko ibadani, anaenda ibadani. Nataka niseme yanawezekana kwa mkono wa Kristo. Na muda huu Yesu anapaza sauti kwa watu mbalimbali kama wakina Agrey. Ndio anamaliza yeye, anasema na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, ifanyike kwa ushuhuda, ndipo mwisho utakapofika. Mwisho hautafika kabla hujapelekewa Injili. Ukweli unaosikia Bwana anakutafuta kabla parapanda haijalia. Agrey amefanya maamuzi. Je, wewe unayenisikiliza hapa, kwa nini usifanye maamuzi ya kumrudia Kristo ukaachana na tabia ambayo ulionayo? Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Kwa nini umeendelea kukengeuka, kuasi sauti ya Mungu? Fanya maamuzi kama Agrey alivyofanya maamuzi. Halijawa jambo jepesi Agrey kumpa Yesu maisha yake. Alikuwa shoga maarufu ambaye ameshatengeneza brand kupitia ushoga. Kwa hiyo alikuwa hawezi kukosa hizi advantage za milioni 1, milioni 2, kwa sababu ushoga una pesa kwenye ulimwengu wa leo. Lakini Agrey ameona kwamba hii njia sio sahihi. Kama hapa nimeugua, hata wale wanaonizunguka wamenikimbia, lakini hapa aliyebaki kwenye maisha yangu ni Yesu mwenyewe, ni Mungu pekee. Ndio maana Agrey amegundua na kuelewa ni saa ya kumrudia Kristo. Amemrudia. Pamoja na kwamba afya yake imekonda, pamoja na kwamba hali yake ya mwili imeteswa na shetani, lakini naamini ataimarika na atakaa sawasawa. Wito huu ambao nimeutoa na ambao anautoa Paulo katika kitabu hiki cha Waebrania 4 mstari wa kwanza, anasema basi kwa vile ahadi ya kuingia mahala pa pumziko bado ipo, na tuogope ili yeyote kati yenu asije akashindwa kupata pumziko hilo, maana habari njema imehubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa katika hao watu wa kale. Lakini ujumbe huo haukuwafaa chochote, maana walisikia lakini hawakupokea. Kwa imani basi sisi tunaoamini tunapata pumziko hilo aliloliahidi Mungu, kama alivyosema, nilikasirika nikaapa, hawataingia mahala pangu pa pumziko. Mungu alisema hayo ingawa kazi yake ilikuwa imekwisha malizika tangu alipoumba ulimwengu. Maana maandiko yasema mahala fulani kuhusu siku ya saba, Mungu alipumzika siku ya saba akaacha kazi zake zote. Tena jambo hili lasemwa pia, hawataingia mahala pangu pa pumziko. Basi hiyo ahadi ya kuingia bado ipo, maana wale waliohubiriwa habari njema pale awali walishindwa kuingia humo kwa sababu walikosa kutii. Kama Mungu alivyoumba mbingu na nchi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Inaashiria kwamba hata sisi tuliopo katika dunia hii tutakuwa na pumziko la milele na sio pumziko la siku ya saba tu. Kama ye Mungu alipoumba mbingu na nchi alipumzika siku ya saba, akastarehe na akaibariki siku ya saba. Anasema Paulo, basi pumziko hilo la umilele, hilo ndiyo tunaloitiwa pumziko la siku ya saba ambalo Mungu aliumba mbingu na nchi akapumzika na akastarehe siku ya saba. Ni ishara inayoonyesha kuwa muda sio mrefu tutaenda kuingia pumziko la umilele. Sasa kabla Saa ya kuingia katika pumziko la umilele, kunao mwaliko. Mungu anapita, anaita mwaliko wa kuingia kwenye pumziko. Anasema watu wa kipindi cha kale walihubiriwa ujumbe wa injili ya kuingia katika pumziko, lakini Biblia inasema hawakutii, maana ujumbe huo hawakuuchukulia maanani, haukuwafaa. Waliona watu wanaokolewa wengine, lakini wengine walikataa, hawakutii. Matokeo yake waliangamizwa. Wapo kipindi cha Sodoma, wapo kipindi cha Nuhu, kipindi cha gharika, watu walihubiriwa habari hizo. Ndio watu wa kale walihubiriwa habari ya kuingia katika safina, waliendelea kupuuza na mwisho wa siku waliangamizwa kwa maji. Basi na sisi tunaambiwa tuingie katika pumziko, tukate tiketi, tujiandae kuelekea katika pumziko. Pumziko hilo Yesu anapita, anaamuru watu waingie kwenye pumziko. Je, mimi na wewe tumejiandaa na pumziko? Pumziko la umilele. Akina Grey wanasikia, wako tayari. Mimi na wewe, ujumbe huu tunapousikia, ujumbe wa kuturejesha, ujumbe wa kutuita kama mashoga wanaokolewa, majambazi, mafrimasoni, wachawi wanaokolewa, wanakubali kumpokea Kristo. Je, wewe uko tayari kwenda kuliingia pumziko la umilele? Ninakuita rafiki yangu, twende tukaingie katika pumziko la umilele. Jambo na ushauri wangu wa mwisho kwa shoga Agrey, kwa rafiki yangu Agrey, sasa hivi sio shoga, watu watakubeza kwa maamuzi yako. Ninazungumza na wewe Agrey ambaye ulikuwa unadili na mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu Kristo amekuokoa, ile nguvu iliyoingia kwako, kuna watu watakubeza. Hasa nataka nikushauri ya kwamba hapo ulipo umetangaza vita, na kwa sababu umetangaza vita Agrey, ili ushinde lazima unahitaji kuvaa silaha za Kristo. Ili ushinde, usirejee tena kwenye ushoga Agrey, unahitaji uvae silaha. Na jambo la pekee ni kuhitaji kumjua Mungu kupitia neno lake. Wewe mwenyewe anasema nini? Mtafute Mungu sana. Huo ndio ushauri wangu wa kwanza. Soma sana Biblia. Mungu atasema na wewe kupitia neno lake, litazungumza na wewe. Soma sana Biblia. Neno la Mungu sio magazeti, ni nguvu inayobadilisha. Kwa hiyo Agrey, nguzo ya kwanza, ili usirudi kwenye mapenzi ya jinsia moja, ukawe mtumishi mkubwa kwa ushuhuda ambao umeufanya, na watu wengi watabadilishwa, watu wengi wataokolewa kupitia wewe Agrey. Kwa hiyo nataka utoe ushauri wa kwanza, usitegemee kusomewa na watu, usitegemee kusomewa na wachungaji. Neema ya Mungu imekutafuta kwa njia hiyo mpaka umekubali. Neema ya Mungu imekutafuta kwa kuugua Agrey. Sasa usizani shetani amekata tamaa. Shetani hajakata tamaa, bado atakutafuta. Sasa anaweza kukutafuta nini? Kule uliko ndani ya Ukristo, usitarajie wote utakutana nao wanakufurahia. Kuna wengine wataletwa wamevaa mavazi ya Ukristo, urokole, uchamungu, lakini sio watakatifu, lakini sio watumishi wao. Watakuwa kama mashetani watakaotaka kukutoa ndani ya kanisa. Watakusema vibaya, watakupiga vijembe, watakuona haufai. Kama hujasimama mwenyewe, utasema kumbe Ukristo wenyewe ni unafiki. Na ni kweli, katika dunia leo utakutana ndani ya makanisa, mahala ulipokokea, sijui kanisani kwako umempokea Yesu Kristo, shetani atainua watu Agrey, watakurudisha nyuma kupitia wachungaji ambao na hutawaamini, watakuvunja moyo, kupitia waimbaji ambao watakusema vibaya Agrey. Kwa hiyo hapo unatakiwa ushikilie ya kwamba umeshatangaza vita. Swala la kuacha ushoga sio jambo jepesi, halijawa jambo jepesi. Ujue kazi iliyotumika, Mungu ametumia kazi kubwa, ametuma roho wake na roho malaika zake, vita imepigwa Agrey mpaka umefanya hivyo.
Mungu ameweka ushahidi. Usikubali ukahukumiwa ya kwamba umeletewa ujumbe huu na ukabatizwa halafu ukarudi nyuma. Maanake shetani atatuma tena mashambulizi yake yaliyovaa Ukristo. Washirika hao hao watakurudisha nyuma. Washirika hao hao wataanza kusema bado hujaacha ushoga. Washirika hao hao wataanza kusema kwamba wewe hujielewi. Agree, songa mbele, usimsikilize mwanadamu. Shetani atatumia watu humo humo ndani ya kanisa lako, ndani ya Ukristo, kwa sababu ukienda kwa sababu unaamini Wakristo wote wako sawa. Hapana, Wakristo wote hawako sawa. Huyo huyo mchungaji wako ambaye amekubatiza anaweza akabadilika, anaweza akatumiwa na shetani ili akurudishe, kwa maana kupitia wewe kuna watu wengi watabadilika, kuna mashoga wengi watabadilika, kuna watu wengi, kuna wakina Wema Sepetu, marafiki wakina Whozu, kina watu watabadilika kupitia wewe. Agree, ukisimama vizuri unaweza ukashangaza dunia, unaweza ukashangaza Tanzania na Afrika, ukawa mtumishi wa Bwana utakayefanya mambo makubwa na ya ajabu, na Bwana atakutumia kwa viwango vya juu. Utajiri ambao unaulilia huko duniani utaupata kwa muda ambao Bwana atataka akubariki. Jambo jingine Agrey, badili marafiki. Agrey, wale watu mashoga wale ulikuwa unashirikiana nao, kama umeamua kubadilisha maisha yako ya kiroho, badili na maisha yako ya kimwili, badili pia na marafiki wale ambao ulikuwa unashiriki nao mapenzi ya jinsia moja, marafiki na wale watu ambao wenye tabia kama za kwako. Anza kubadilisha mazingira ya marafiki. Badili marafiki ili uwe salama, kwa sababu hayo mazingira ambayo utaendelea kuwa nao ya marafiki wa kale watatumika kukurudisha nyuma, watatumika kuwa milango ya shetani kukuvuta urudi nyuma. Kubali kubadili marafiki, tafuta marafiki sahihi ili wakupatie nguvu, wachochee ndani yako kupandikiza imani, kwa sababu mtu hubadilishwa kutokana na kile anachokisikia. Imani huja kwa kubadilishwa. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu linasema. Kwa hiyo kama utaendelea kusikia habari za zile zile ambazo ulizokuwa nazo huko, utarudi, hautafaulu kuendelea. Kwa hiyo agree, ili uendelee mbele, badili marafiki. Tafuta marafiki wako wachache, usiwe na marafiki wengi, maana kuna uharibifu pia kuwa na marafiki wengi. Watu wengi watakujia, lakini kuwa na mkusanyiko wa marafiki wengi unaweza ukakusababisha grey ukarejea nyuma na ukamkosea Mungu tena. Kwa hiyo ni jambo la pekee. Jambo jingine, jifunze kuomba, jiombee, jenga desturi ya kuomba mwenyewe, jenga desturi ya kujiombea mwenyewe. Hiyo nguvu ya ushoga ambayo umeishinda huwa sio nyepesi, maana hiyo ni roho inaingia kwenye damu, kwa sababu Kristo amekutengeneza mpaka hapo ulipo. Nguvu iingie ndani yako ya kutoka ndani yako mwenyewe, umtake Yesu na nguvu zake mwenyewe, sio Yesu wa mchungaji. Yesu mwenyewe umtake mwenyewe, akutumie nguvu ya kushindana na kila hila zinazotaka kutafuta namna ya kurejesha kwenye mikono ya shetani. Jifunze kuomba mwenyewe. Anza kutafuta namna ya kushindana mwenyewe, kupiga vita mwenyewe. Agree, utashinda na Bwana atakuinua, Bwana atakuongoza, Bwana atakufanya kuwa mtumishi wake. Kuwa mtu wa maombi, jizoeshe kuomba, jizoeshe kufunga, endelea kufunga na Bwana atakupigania. Grey, ninakuombea, tafuta washauri wachache wenye imani. Usitake kuwa na kila mtu ambaye anajiita yeye ni Mkristo. Kuna watu ambao hawajaokoka kama wewe ulivyookoka Grey. Wapo huku wana muda mrefu, lakini ni waigizaji. Kwa hiyo usiambatane na kila rafiki ambaye unaamini huyu ni Mkristo ameokoka. Huku siku hizi kuna hatari, hawa hawa wanaweza wakatumika kukugeuza. Kwa hiyo niseme hii ni habari njema Mbinguni na duniani. Na kwangu mimi nakuombea Gray, usikubali kurudi nyuma. Ujumbe huu popote pale ambapo unaponitazama, ndugu mtazamaji, kipengele hiki unaweza ukakikata. Nilichomshauri ya Gray kisambaze, kimfikie huyu ambaye alikuwa ni shoga, amekubali kumpa Yesu maisha yake, ili asirudi tena huko popote pale alipo. Asitarajie kwamba kanisani ndipo watakuwepo watu wazuri tu. Kuna watu watatumiwa na shetani humo humo kanisani, watamrudisha nyuma Agrey. Asitarajie wachungaji wote watamwambia Bwana asifiwe inayotoka moyoni. Kwa hiyo hayo yote awe nayo kichwani. Makwazo yatatokea ndani ya kanisa ya pale alipokokea, watampiga vijembe hivyo hivyo na kukumbusha kama vile ilivyokuwa kina Star Thomas waliamua kumtumikia Kristo, lakini hawakwenda kwa kujua, walirudi nyuma mpaka leo. Na wewe usikubali. Wapo akina MC Pilipili ambao waliamua kutaka kuwa wachungaji, lakini leo wameacha na uchungaji, kwa maana hawakujua ambacho wanaenda kumtumikia ni nani. Hasa Gray, usiwe kama hao. Niseme tu Mungu akupe neema, na wewe ambao umenisikiliza, wito wa Kristo unaita bado watu kujiandaa kuingia katika pumziko. Chukua hatua. Biblia inasema katika Wakorintho 6, wakati wa wokovu ni sasa, sio kesho. Unapoisikia sauti hii, basi tii ili kusudi tukaingie katika pumziko. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo. Amen.